Sio bora. Simba hii inabebwa na wachambuzi. Simba hii ni ubora wake unaona wewe, ambao waamuzi wakiamua matokeo ambao wanaenda nao uwanjani.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Msimu uliopita hivi hivi alianza kutokea mechi ya kwanza ligi kuu kati ya Yanga, kati ya Simba pamoja na Mtibwa Sugar. Mwamuzi alikubali magoli mawili ya offside, goli Onana pamoja na Jean Baleke pale Morogoro. Watu wakakaa kimya. Ikatokea mechi ya Prison na Simba. John Bocco anafunga goli kwa mbele. Goli offside clear kabisa. Wachambuzi wa nchi hiyo wakakaa kimya, kupiga kupaza sauti. Ikaja mechi ya Simba na Singida. Unanielewa? Leo Evans Rupia anafunga, baadaye Kaseke anafunga. Inakataliwa lakini Phil anafunga goli offside. Wachambuzi wa nchi hiyo wakakaa kimya. Leo hii watu wa mpira tunaanza kupaza sauti, wachambuzi wanaanza kutuziba mdomo, wanasema hawa wanafanya ni makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu hayawezi kufanyika kwenye timu moja. Kocha wa Azam anakaa kwenye vyombo vya habari analalamika. Anakuambia nimefundisha Tunisia, nimefundisha Misri, nimefundisha South Africa. Sijawahi kuona magoli ya offside kama haya yanafungwa na Simba Sports Club. Kocha analalamika wa Azam. Wachambuzi wa nchi wanamfunga mdomo. Wanaambiwa Azam wakutana na Simba, kwa Azam manake anakuwa underdog. Ni kaida yao. Lakini unashinda kuangalia changamoto za waamuzi, lakini waamuzi wanafunika. Kwanza ikuja kutenga jamii Elsasi na Yanga. Yanga anatia goli 4. Wachambuzi wote walizima mdomo katika nchi kwa sababu Yanga wameshinda. Lakini Yanga alizulumiwa magoli haya matatu. Wachambuzi wa nchi wakakaa kimya. So unanielewa? Jana tena wachambuzi wamekaa kimya. Dodoma timu ndogo inaonewa nyumbani kwake wamekaa kimya. Wachambuzi wanatugeukia wanasema makosa ya kibinadamu. Huu ni muda wa kupaza sauti sisi watu wa mpira. Wachambuzi kazi yao wanaangalia tumbo kuliko taifa hili. Wachambuzi waangalii kesho ya mpira wetu, kwa wao wanaangalia kinywa chao kinaendaje. Lakini waamuzi tangu msimu uliopita na msimu huu wanaipendelea Simba. Tena unapendelea hadharani na waziwazi. Na msemaji wao ikafika hatua akasema, hao nyie ambao wenye malalamiko muende kwenye bodi ya ligi na TFF mkatoa hayo maoni msimu uliopita. Kwa hapa tunapata sauti kwa ajili ya kusaidia mpira wetu. Katika hii vita ya waamuzi, wachambuzi, hakuna mchambuzi yoyote ambaye ataingilia hii vita, akae pembeni. Si ndio?
Yaani hii vita kwamba mnajihusisha nyinyi.
Hii ni vita kati ya watu wa mpira na waamuzi. Tunataka kuokoa mpira wetu. Hatuhitaji kuharibu mpira wetu. Mwakani kuna AFCON Morocco, si ndio? Tunahitaji waamuzi si waende. Si waende. Waamuzi kama kina SSC kama wale kina Mdoe wataenda AFCON. Miaka yote tunaenda hata mashindano ya AFCON, kuna mwamuzi wa Tanzania anaenda kule. Kwa sisi kazi yetu ni kurekebisha waamuzi wa nchi hii. Kwa wachambuzi mkae pembeni. Na mchambuzi yoyote ambaye ataingilia hii vita, watu wa haki ambao ataingilia hii vita tunamnarua.
Mwalimu, yani
Kwa sababu wachambuzi wengine ndio hao masio wa vilabu.
wewe unatupa ujumbe kwa timu wewe. Yaani kuna mtu unamtupia ujumbe mwalimu.
Ni ukweli. Huo ndio ukweli. Kani jana JKT hajapewa penalti ya mchongo kama ya Simba. Huyo mchambuzi ataweza kukaa kule paza sauti akasema kuwa Simba alionea hiyo penalti. JKT walibebwa jana kwa penalti ya mchongo na akakosa. Huyo mchambuzi ambaye ni CEO hawezi kusema iko kitu.
Kwanza mwalimu hapa unamzungumzia nani?
Utajua mwenyewe, wenye bii mbili wataelewa kuwa hii ni vita ya haki ya mpira wa nchi hii. Tunahitaji kuinua mpira wa nchi. Hatuhitaji waamuzi kwa pendelea watu. Chezesheni haki. Wawekezaji wanaweka fedha nyingi kwa ajili ya vilabu. Serikali inatengeneza miundombinu mingi kwa ajili wa mpira wa nchi hii. Kitendo cha kupendelea timu moja, timu zingine hazihitaji kupendelea, wanahitaji haki. Ndio maana wakienda huko unashangaa anapigwa bao 5 na Sivita anapigwa bao 5 na National anapigwa bao 4 na Kaizer Chiefs anapigwa bao 5 na Orlando Pirates, kwa sababu kule upendelewi.
Kwani mwalimu, tukiweka zile mechi za Simba hapa, kuna mechi ambayo Simba huenda amepata matokeo kwa kubebwa?
So mimi nimekwambia hivi, mechi zake mbili hizi mbili, mechi na Azam magoli yote ni offside.
Mechi ya jana ambao goli imeamua matokeo iko penalti ya mchongo.
Tumeona Mecky Maxime amewaka sana mwalimu, kama
Sio mechi Maxime, mimi niliwaka mechi ya kwanza kwa sababu ni mkakati. Walianza kuwasema wachezaji wa timu pinzani hawana vibali. Wakacheza kweli hawana vibali, wakapata matokeo ya mchongo. Wakaja katika hatua ya magoli ya offside, ni hatua ya pili. Wamepata magoli ya offside. Hatua ya tatu wamekuja penalti za mchongo. Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake watu wa mpira ni muda mwafaka kupaza sauti. Haiwezekani. Sasa wewe mechi za Simba zote wewe ndio walibu, wewe ndio wapendelee wewe. Hiyo haipo duniani. Sio, unanielewa? Haipo duniani. Timu unaipendelea kwa mchongo. Mungu hapendi dhuluma. Sasa na niwaambie kitu kimoja. Umesikia malalamiko yote ya GSM?
bado sijasikia. Bado sijasikia.
Bado?
Sijasikia.
Kwa sababu gani?
Timu inacheza vizuri na hamna kama hivyo ambavyo tumezungumzia.
Sasa nataka nikwambie kweli. Walikuwa wanajificha kuna kichaka cha GSM kusema anafadhili timu zingine.
Nyingine.
Si unanielewa hoja yangu?
Yes.
Kwa leo hii unapata matokeo ya mchongo, magoli ya offside, penalti za mchongo, hawasikii kelele ya GSM. Kwa tafsiri ya kaka kwa changamoto kwa yake sio GSM, changamoto ni timu yao. Kama refa siku akiamua kuchezesha haki, inatokea ni vile. Nakumbusha mdogo wangu kana umesahau. Msimu uliopita Simba alishinda mechi 5 mfululizo. Au sasa mechi ya sita nikasema hapa, marefari wachezesha haki bin haki. Simba anapigwa mkono. Hakupigwa mkono. Karudia ile interview nilifanya pale, nilikwambia. Nisema haya wakina Tatu Mwalogo, haya wakina Mdoya, haya wakina Kambi wa Morogoro. Nilizungumza na alifungiwa. Nilisema hao jinsi wanavyopendelea. Siku refa achezesha haki bin haki, panatokea vilio. Mechi ya sita kutana na Yanga pigwa mkono. Mbaya Mangungu.
Sawa mwalimu, tumeongea mengi sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla sijahama hapo kuelekea katika klabu yenu ya Young Africans, inasemekana kwamba kiwango hivi sasa kimeshuka, Yanga haieleweki, mnaelekea katika joto la dabi, huenda mnyama akatawala hii kambi. Bana, kuna mchezaji simuoni wa wekundu wa Msimbazi Simba, na miongoni tukatoeana siri off mic kwamba bwana huyu mchezaji bwana amesimamishwa. Hili ulinong'oneza tu, lakini sijajua ukweli ni vipi mwalimu. Simuoni Yusuf Kagoma.
Mimi nataka hapa. Na hii narudia tena, niko clear. Haja kiongozi wote wa Simba aje kuniprove wrong. Taarifa ambazo nazo mimi kwa vyanzo vyangu ambavyo vinaaminika, Yusuf Kagoma amesimamishwa mpaka swala lake la Yanga Sports Club.
Mwalimu, mbona kama unatoa kodi?
Narudia tena, kama kuna kiongozi yoyote wa Simba aje mbele aseme akarusha maneno, au kama Kagoma atacheza mechi inayofuata, amesimamishwa mpaka swala lake la mkataba li. Hawataki kusema mbele, hawataki kuambia mashabiki wao ukweli.
Kagoma anasemekana majeruhi mwalimu.
Narudia tena, alisimamishwa walivyotoka pre-season kwenye ngao ya jamii, alisimamishwa asicheze. Baadaye wakaja kumchezesha kuna ligi kimya kimya, baada ya kusema kupata barua. Sasa hivi wamepata barua ya kusimamishwa Kagoma. Hawasemi, wanasema majeruhi. Umwambiwa Kagoma anaumia, ameumia nini?
Ameumia katika mechi ya dhidi ya
Haujajibu swali, ameumia nini? Ameumia jino, nywele, enka au nini?
hiyo anajua wenyewe mwalimu.
So unajua wenyewe, nakwambia mimi. Manula sasa aliumia bega. Hawa wengine wanakuambia nani, Joshua Mutesa alimia nini? Alimia kifundo cha mguu nini? Paje, si ndio? Narudia tena. Watoke mbele. Sasa nyinyi jambo gani linatokea? Hii hujui. Leo nenda kuna page ya Altipol wameandika malalamiko ya CAF kwa Simba tarehe 7 kwenye draw ya CAF tarehe 7, draw ya CAF tarehe 7 hawatakuwepo kwenye kombe la shirikisho. Unacheka unadhani mazuri? Wala baba una huruma unacheka wewe, ona.
Mwalimu, hawatakuwepo katika draw ya CAF kivipi mwalimu? Mtu fafanulie hili jambo.
Yaani unacheka na kama mazuri. Yaani huu ni msiba unacheka unasema mazuri. Shehe ana mkataba wa hizi wa timu mbili. Wale wamebaini kuwa mchezaji ana mkataba timu hizi mbili. Huyu mchezaji huo mkataba timu mbili ameamua kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa maana yake haruhusiwi duniani mchezaji kwa mkataba hizi mwizi. Wamemweka pingamizi. Ishaye kutokea kati ya Simba pamoja na TP Mazembe. Au sasa ya Bukungu sasa Mazembe akainguliwa sasa.
Sahihi. Sahihi.
Hii hapa. Mje hapa tarehe 7 uniambie mwalimu ni muongo.
Bwana mwalimu kwamba Simba haitakuwepo katika mashindano tena.
Haipo katika mashindano ya shirikisho. So mimi wameandika barua CAF.
Tripoli wenyewe.
Triple wameandika barua CAF kwa mchezaji ana mkataba wa timu mbili. CAF waamue. Waamue hilo. Je, huyu jamaa aendelee au asiendelee? Lakini kama ukiwa na mkataba wa timu mbili, maana yake waendelee. Kwa tunawaandaa mashabiki wa Simba kiakili. Kwa sababu mimi naamini shabiki wa Yanga kama ukichukua yule shetani wa Yanga au yule nani ndugu yako yule Mashaka Kapingo, si ndio? Mimi naamini akili yake akienda timu kama Simba na kuwa rais wa Simba au mwenyekiti wa Simba. Kwa sababu hivi vitu hawajui, nakwambia kweli hawajui hivi vitu. Mimi nawaambia vya ndani ambao hawajui.
Lakini Kagoma watu wengi haijawafikia mwalimu.
Sasa walifikia wako wapi? Dunia gani?
Hata wachambuzi waliongelea hili swala.
Sasa wachambuzi wanajua chochote? Wachambuzi waangalia kule peji ya Mwalimu Yanga katika nini wanachukua ndo wanapeleka kule.
Mwalimu, hii mpya hii unatoa.
Hiyo ndio kweli.
Bwana sawa mwalimu, tumeongea mengi sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini story ni kwamba Young Africans mnashinda goli 1-1 mwalimu. Joto la dabi linakaribia, inasemekana ni wakati wa Simba kutamba.
Kwanza narudia tena. Inawezekana hujui. Msimu uliopita tulishinda mechi 12. 12 ligi kuu Tanzania bara. Katika mechi 12 Yanga alishinda goli 1, goli 2. Sio ngoja nikukumbushe. Yanga anacheza na Tanzania Prison goli 2-1. Yanga anacheza na Geita goli 1-0. Yanga anacheza na Kagera kule bila bila, hapa 1-0. Yanga anacheza na Namungo pale Chamazi 1-0. Yanga anacheza na Tabora pale Dodoma 1-0. Haujui? Yanga anacheza na Dodoma goli 1-0. Ufahamu wewe? Sio? Mechi 12 tulishinda goli kwa 1 kwa 2. Jiulize msimu uliopita mechi 5 Yanga ulifanya nini na msimu huu umefanya nini? Mechi 5 za msimu uliopita. Mechi ya kwanza tunacheza na KMC bao 5. Mechi ya pili na JKT. Au ushasahau? Bao 5. Mechi ya tatu tunakutana na Namungo sare. No goli 1. Mechi inayofuata tunakutana na Yefu 2-1 tunafungwa, si ndio? Kwa leo mechi ya tatu, kwa msimu uliopita mechi tatu tulikuwa na pointi 9. Msimu huu mechi 5 na pointi 9. Kwa tungecheza mechi ya 4 kama tungefungwa manake ingekuwa kama mwaka jana. Kwa mwaka huu tupo katika mwelekeo bora zaidi kuliko mwaka jana. Timu ya mwaka jana kama Kagera tumeenda kwao Kaitaba, jana tumepata sare. Mwaka huu Kaitaba tumepata ushindi. Unasema hii Yanga sio bora kuliko iliyopita?
Nasema Yanga
Yanga hii ni bora kwa sababu kuliko iliyopita. Yanga hii msimu huu ina ngao ya jamii. Yanga hii ni bora msimu huu, ina kikombe cha Toyota Cup. Yanga ndio timu pekee duniani yenye vikombe viwili msimu huu. Hakuna timu yoyote. Niambie timu gani?
hivi mapema hii.
Nakupa 100,000. Nitajie duniani.
Yaani mwalimu niziweke wazi
Weka timu duniani nakupa 100,000. Duniani niambie. Msimu huu umeanza. Timu na vikombe viwili niambie.
duniani.
Duniani na hela zote.
Mwalimu.
Duniani nitajie. Na mimi mpaka mikigeno sio milaki tu. Umeona?
Bwana mwalimu ameweka ya pesa mezani kwa sababu
Hizi hapa zote mihela. Nitajie. Duniani. Timu gani duniani na vikombe viwili? Nimekwambia Yanga na ngao jamii ina Toyota Cup msimu huu. Niambie duniani timu gani na vikombe viwili?
Bwana mwalimu ameweka pesa mezani akizungumzia kwamba Young Africans
Zote. Zote.
wachukue na hizo dola. Akisema kwamba Young Africans ndio timu ambayo
Ndio duniani.
Bwana hizi ni pesa ambazo ameziweka mwalimu anatafuta.
Sasa mimi naweza kuongea. Niambie wewe, niambie wewe mwandishi au aje kolo yote. Mimi anaambia naongeza mimi na hela mpaka naumwa.
Bwana mwalimu ameweka mzigo mezani hapa kwa wananchi kwamba kama kuna timu ambayo imechukua vikombe viwili duniani, kama kuna mshabiki wa Simba yote yuko radhi kuja kuweka hapa, kuja kuinyakulia pesa.
Umeona hii? Zote. Duniani. Aje mbele. Aje mbele hapo aseme. Uniambie Yanga ndio, yani uniambie hiyo timu kama ishika vikombe viwili, hiyo ndio itakuwa bora zaidi ya Yanga. Chukua Barcelona, chukua siyo Man City, chukua na duniani.
Bwana sawa mwalimu, tumemaliza kwa hilo, lakini kuna issue ambayo inaendelea kwamba Ally Kamwe amewavamia kwa sababu gani wale waandishi wa habari wa Azam TV, kisa ni kushinda goli 1-1.
Ngoja mimi nichukue. Ngoja.
Watu wanalaumu sana mashabiki hasa wa Simba, hadi Ahmed amelijua juu hili swala mwalimu Yanga.
Kaa chini, kaa chini. Narudia tena. Azam ni koloni la Simba. Azam ni academy ya Simba. Nitoe mfano. Viongozi wengi wa Azam ndo wanaenda Simba. Tobias yule mwandishi wa Simba ametoka Azam. Ametoka Mwananchi akaja Azam akatazi. Ahmed Ally ametoka Azam akakuja. Ndio. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Azam wanatoa wachezaji bure kwa Simba. Sio hata kwa shilingi 10.
Yani Azam hawa.
Nakwambia ni akademi yao wanatoa bure. Yaani hata shilingi.
Ametoka Aishi Manula, Kapombe, John Bocco, Erasto Nyoni. Bure hata shilingi.
Mwalimu.
Unanielewa? Azam wakicheza na Simba wanajilegeza.
Yaani wanataka tu wenyewe kujilegeza mwalimu.
She, narudia tena. Swali funga magoli ya offside. Uliona kuna kocha, ulimuona kuna msemaji wa Azam, kuna mchezaji wa Azam, walienda kumfuata hata refari. Jana pale Mashujaa Kigoma. Kigoma. Mashujaa wamepelekea moto wale Azam. Azam mpaka akasusa.
Semekana Zaka kazi katuma kwamba nao pia wameonewa. Kuna style ilikuwa penalty.
She, nimekueleza so penalty. Acha hiyo penalty. Sasa penalty na magoli ya offside hapa inauma. Yaani magoli mawili nafunga offside, hakuna ambaye amekuja kulalamika. Sio Zaka Kazi, sio Hashimu Ibwe, hakuna msemaji wao, hakuna kocha wao.
Kwa nini hawajitokezi?
Nimekwambia, nimwambia hivi, hii ni academy ya Simba. Unanielewa? Nimekwambia kuna hoja ambayo imekuja, Yanga ameshinda goli ambao halina makando kando yoyote. Na mpira mkubwa mno amepewa na KMC. Uliona wameandikaje kwenye peji yao? Yanga yashinda kimoko. Huku watu wamefunga goli offside, wachezaji wameshindwa kuondoka uwanjani. Wamesema bwana umechukua pointi 3. Mnyama akachukua pointi. Sasa hapo inahitaji kwenda shule. Kama hawa ni koloni la Simba, kama hawa ni academy ya Simba, ndio hoja yetu.
Kwamba kuna waandishi wengine wa Azam TV pale wanatumika mwalimu.
Ukisema Azam TV anatimika, nyie watu ambao wanatazama watakuja kujielewa. Kama huyu anashinda goli la penalty la mchongo, penalty ya mchongo, unasema mnyama amechukua pointi 3 muhimu.
Sasa title hiyo nzuri mwalimu.
Nimerudia tena, Yanga kapiga mpira mkubwa, anacheza katika uwanja wako, anakuingizia mapato kwenye kiwanja chako, anapiga na mpira mkubwa, goli haina makando kando, unasema Yanga ameshinda kimo.
Ni lugha mbili tofauti ambazo zina maana moja mwalimu.
Sasa lugha mbili zenye maana tofauti na mazingira tofauti. Lugha hii inaonekana hawa kama wametende haki, hawa wengine wamenyong'onyezwa, na huu ni ukweli. Yaani hapa tunaongea kwa ajili ya kumwogopa Mungu. Na mimi Yusufu rafiki yangu, nitamtumia message Yusufu. Nitamwambia ambaye anabisha haja mbele. Kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Simba msimu uliopita walikuwa ni bingwa ngao ya jamii. Uongo kweli?
Ni sahihi.
Kama uongo nasema uongo.
Ni sahihi, walichukua mapema tu pale Tanga.
Walichukua pale Tanga. Simba iliyopita ilimfunga Yanga Sports Club. Uongo kweli?
Sahihi.
Si ndio? Simba msimu huu imeshika nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii. Nataka nikuuliza, Simba ambayo kwa bingwa na Simba nafasi ya tatu ngao ya jamii, ipi bora?
Bora bingwa.
Bora? Nakuuliza sasa, Simba ambayo msimu uliopita ilimfunga Yanga ngao ya jamii na Simba hii ambayo imezidiwa kila kitu na ngao ya jamii, ipi bora? Hii inazungumza Fadlu.
Bora Yanga iliyomfunga, bora
Bora Yanga hii bora, yani Simba hii na Simba hii ipi bora? Na kuambia hivi, Simba ya Robertinho inakuwa bingwa ngao ya jamii inamfunga Yanga. Simba hii ya Fadlu ball possession 58% first half 52 kwa 48, second half 47 kwa 53. Yanga amemiliki kote na akapata magoli 4, goli matatu Sasika ika mfukoni, moja amekubali. Simba ya Fadlu inafungwa na Simba hii ya Robertinho inayoshinda, ipi bora?
Sawa mwalimu,
Haujajibu swali, ipi bora?
bora ile ya nini?
Hapa kichwani.
Sawa mwalimu, anasema kwa mpira.
Ngoja kwanza. Wewe umesema, amesema Simba hii ni bora. Wewe umesema Simba hii ni bora, amesema msemaji wao. Mimi nakwambia tunataka mjadala wa wazi, jamii ijue. Simba hii sio bora. Simba hii inabebwa na wachambuzi. Simba hii ni ubora wake unaona wewe, ambao waamuzi wakiamua matokeo ambao wanaenda nao uwanjani. Lakini marefari wakicheza haki bin haki. Simba hii ni laini kama tishu.
Bwana sawa mwalimu. Mtakutana nao katika mechi ya Oktoba 19, mechi ya dabi ya Kariakoo. Pengine wachambuzi wengi wanasema kwa hivi sasa current performance Simba ni bora kuliko Yanga.
Wachambuzi nani kwanza? Nitajie mchambuzi kwanza.
Mimi siwezi kumweka hadharani.
Anitajie jina niruke naye.
Mimi
Shehe, nimekuambia hii inahitaji kwenda shule. Current performance tunaangalia hapa. Tuchukue mechi 12. Yanga katika mechi 12.
tuchukue hizi mechi za ligi kuu.
Blaza, narudia tena. Sasa hatuchezi ligi kuu tu. Tumeanza ngao ya jamii, tumekuja ligi kuu, mashindano ya kimataifa. Hauwezi kusema current performance katika mechi tatu. Sio kweli. Tunazungumza ndani ya msimu huu. Tuangalie current performance kati ya Yanga na Simba, nani bora? Yanga amecheza mechi zote za kimashindano ameshinda. Haujui hilo?
Simba katika mechi ya mashindano, moja ametoa sare, moja amefungwa. Uongo kweli? Timu ambayo imefungwa imetoa sana, timu ambayo imeshinda mechi zote, ipi bora?
Bora ambao imeshinda
Alafu na wewe unaingia katika iko kichaka, wanakuambia bora.
mechi za ligi kuu soka Tanzania bara kwa mujibu wa current performance za wachambuzi wanavyoziweka, wanasema Simba ni bora kuliko Yanga.
Nimerudia tena, umekutana na nani?
Wachambuzi wa soka nchini Tanzania, wachambuzi wa soka,
Narudia tena, umekutana na nani? Sikia blaza, umekutana na Azam. Azam wewe ambao unampiga magoli offside mawili, Yanga amekutana naye nusu finali kampiga bao 4. Unaelewa? Unapata hii akili? Wewe Simba ambao uko bora, umekutana na Yanga umetua kidude. Unapata hiyo akili? Yanga amekutana na Kagera. Simba ambao msimu uliopita na Kagera alipata sare, alishangilia sare. Yanga amekutana na Kagera kamtia bao 2. Unaelewa? Yanga amekutana na KMC msimu huu. Yanga kampiga KMC kamtia goli. Simba akutana na KMC msimu uliopita akapata sare 2-2. Unaelewa? Unasema huo bora umekutana na nani? Unakutana na Fountain Gate, maskini ya Mungu. Unakutana na Tabora. Ndio maana akasema wao sio wachambuzi, ni wachatumbo.
yaani wachambuzi wa Tanzania.
Mchambuzi ambaye mwenyekiti mamu anafanya compare and contrast, unalinganisha tofautisha timu ya mwaka jana ambayo umekutana nayo na mwaka huu, ipi bora? Hao umekutana nao kina nani? Dodoma msimu uliopita umempiga bao 2. Dodoma hii umeenda kuizulumu unasema ni bora wewe. Wewe una akili.
Bwana sawa mwalimu, tumeongea mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Mimi sina la ziada, tutaendelea kuyazungumza mengi sana ya kimichezo.
Kesho mje. Kesho mje.